Najua watu wanangoja ngoja kusikia ni mtangazaji mgani ama nani atakuwa anachukua mahali pa Jacob Ghost Mulee kuanzia Jumatatu, msikilizaji. Na wengine ananiuliza kwani anaenda bila kwaheri? Ndiyo, ilikuwa ni jambo la kidharura na nitakuwa namwalika labda kabla aondoke wikendi aweze kurekodi ama kutujuza ama kutupatia habari za mwisho. Na mtangazaji ambaye atakuwa anachukua mahali pa Ghost Mulee, na ni mabadiliko ambayo yamefanyika hapa Radio Africa, si mwingine bali ni mtangazaji ambaye unajua wengine unamjua, Shaffie Weru. Shaffie Weru kuanzia Monday atakuwa anajiunga na kipindi cha asubuhi hapa Radio Jambo, na atakuwa anaingia hapa ili aweze kuzungumza na wanajambo, atueleze ni mambo gani amepangia pangia ili tuweze kuwa na kipindi ambacho pia kinanawiri kama vile Gidi na Ghost asubuhi. Na ningependa kuchukua nafasi kumshukuru sana Bwana Jacob Ghost Mulee kwa sababu imekuwa miaka 8 kufanya kazi naye hapa Radio Jambo, na amekuwa jamaa ambaye ametufurahisha sana, vicheko vyake vimetufurahisha sana na mambo mengi. Kwa hivyo Bwana Mulee, I will miss you, I will miss you Bwana Ghost Mulee. Haya basi, kama vile nilikuwa nimewajuza kwamba mtangazaji ambaye atakuwa anaanza kazi nasi kuanzia Monday tayari ameingia studioni, na mtangazaji ni mtu ambaye anajulikana sana hapa nchini Kenya. Ni mtangazaji ambaye hapo awali amekuwa katika radio station ya Radio Africa, anaitwa Bwana Shaffie Weru. Nitampatia nafasi azungumze, atuambie ana mipango gani ya kuanza kazi hapa Radio Jambo. Vipi Shaffie?
Vipi?
Hey, karibu sana Radio Jambo.
Let me tell you, wamesema sasa kazi lazima ifanywe na youth, wazee wakae nyumbani.
Wazee wakae nyumbani, vijana ndio waanze kazi.
Ghost wakae nyumbani. Ghost ni mzee sana. Ule ni mkongwe.
Lakini amepata kazi. Tumpongeze, amepata kazi, ameenda, anaelekea Rwanda.
Najua, lakini si ya nini? Ndio, lakini si ya radio.
APR, si ya radio ya ukufunzi.
Si ya radio. Si ya radio, si hapa. Ya kuigiza tuachie sisi. Secretary General wa team Mafisi niko ndani ya nyumba sasa. Wana jambo vipi?
Sasa Shaffie, niambie, umepanga nini kwa show kuanzia Monday?
Monday sasa ndio nakwambia tunaanzisha hiyo mswala ya team Mafisi.
Team Mafisi.
Nataka kuwafundisha wanajambo. Team Mafisi ni nini? Kwa sababu kuja 2017 tunataka labda tutaanzisha political party.
Ya Team Mafisi.
Ya team Mafisi. Yes.
Na
Na pia Mbusi Day na Lion Day kuanzia Monday. Yani hiyo ni Jumatatu.
Tatu, Jumatatu.
Lazima waanze kutumia jina yao kamili. Hii mambo ya kutuambia majina hatuelewi, hatutaki.
Ambusi Day na Lion Day.
Mtajua jina yao ya ukweli kuanzia Jumatatu.
Kuanzia Jumatatu.
Kwa sababu pia wao wana apply kuingia team Mafisi.
Okay. Haya, msikilizaji, unasikia mambo ya Team Mafisi inaanza on Monday hapa Radio Jambo. Lakini wacha nikuulize Shaffie, umefurahia mabadiliko ama bado uko na zile zinaitwaje hangover ya Kiss 100?
Niko bado na hangover ndio kwa sababu bado siongei Kiswahili sanifu. So mtaniwia radhi.
Lakini utatoboa kazi hapa.
Mtaniwia radhi. Wiki mbili tatu nitatoboa. Kizungu naachia Kiss 100 na naachia Uhuru Kenyatta.
Haya basi, unasikia msikilizaji, mambo itakuwa fresh hapa Radio Jambo kuanzia Monday, nakwambia Shaffie Weru na Gidi hapa. Kwa hivyo kipindi kitakuwa kinaitwa Gidi na Shaffie asubuhi. Mwenzangu Bwana Jacob Ghost Mulee, nasikia amekuja kuchukua chukua mambo yake hapa na ameingia studioni ili aweze kuzungumza na wanajambo. Bwana Ghost Mulee, niko salama sana.
Habari asubuhi. My boss Gidi, nimefika hapa kwa sababu unajua si vyema tu kuondoka poa kama ghost.
Hata nilikuwa nashangaa bana.
No, nilisema lazima nifike at least niwaage wanajambo. Nikianza na wewe. By the way, I've learned a lot from you for those 8 years. Nimejifunza ustahimilivu, uvumilivu, ingawaje kuna maneno umekuwa ukinitupia mazito mazito saa zingine, but I have survived the storm. Unajua kufanya kazi na boss kama wewe, you can never have a good night sleep. Saa yote hata kuna saa ingine nilikuwa nashtukaga kwa usingizi. Sikia Ghost, weka mic vizuri.
Unaamka unakula blanketi.
Bwana, hata kuna siku moja naota unasema ati Ghost umetoka wapi? Ati leo nipe excuse, ni gurudumu ama ni nini? So But naweza nikasema imekuwa ni changamoto kubwa sana kwangu. Nimeenjoy sana hiyo miaka 8. Na in fact unajua mi kazi yangu ni coaching. Na offer ambayo nilipata I couldn't just say no.
Kwani ilikuwa ni pesa ngapi ndugu yangu mpaka hauwezi umekataa ku nini?
Mambo ya michuzi huwa ureveal sana, manake baada ya hapa studio jamweza nifuata hapa Westlands nje, so
But why APR? Kwani ungeweza kwenda timu nyingine?
Wajua Gidi, acha nikwambie my experience na mambo ya kabumbu. Timu nyingi hapa East Africa huwa ni shida mingi. Sababu unapata kwamba baada ya kuinoa timu hujalipwa mishahara yako na nini, lakini Wanyarwanda ni wangwana sana, na nimefanya kazi hapo siku nyingine na nilifurahia sana environment ya pale. Kwa hivyo that's why I decided I go back there. It is easy for me, najua hiyo environment. Nimekuwa na offer kama tatu, but nika decide to let me go back to Rwanda because at least it's a familiar territory.
But will you be coming back to Kenya na baada ya muda gani?
Kenya ndakuwa nikija kawaida, unajua ligi ikianza pale utakuwa labda unapata off season, unapata kwamba kuna ile mid season break. Kwa hivyo unapata kwamba mwezi labda wa saba nitakuwa tena nikikuja hapa, lakini for only one week.
Kuja nchini.
Alafu mambo kama Continental tukienda most of the time hata nikiwa pale tulikuwa tunafanya stopover jijini Nairobi. Na kitu ambayo ilikuwa inanifurahisha, unajua kuna ile work permit. Sasa unapataga, nilikuwa na passport ya Kinyarwanda pia at that time.
Oh, unapewa mpaka passport ya Rwanda?
Yes, inaitwa work permit passport. Kwa hivyo unakuwa mkisafiri mnasafiri nayo.
Ah, kwa hivyo unaweza safiri nayo.
So it's a good thing. But
Okay, na ujumbe gani ungependa kuambia mashabiki wako ambao wengi wamelalamika kwenye mtandao kutoka nitangaze kwamba unaelekea Rwanda? What's your message to them kabla tu
naweza nikasema nimefurahikiwa sana. Mama Queen kwanza amekuwa ananifurahisha hiyo miaka yote, na namkumbuka sana akiletea kuku hapa. Ngaja alikuletea kuku mkubwa kushinda wa kwangu.
Tulichagua hapa wenyewe bana.
Hapana tu kuchagua.
Si tulichagua hapa bwana Mulee.
Unajua the other thing Mungu amenibariki ni memory. Juu alipoingia tu hapa ule jogoo alikuwa mkubwa, alisema Gidi, nimewaletea nyinyi wote kuku lakini huyu ni wako. Nikasema ni sawa. Na pia ningesema kuna wengi Opotopot ndamiss sana. Rafiki yetu wa Karatina, naitwa nani?
Odhiambo wa Karatiambo.
Odhiambo wa Karatina, I'll miss him so so much. Alafu of course jamaa wetu wa Mombasa wa Bombolulu, Bwana Luta, my boys, my boys, Mama Ng'ethe, ndamiss sana.
Mama Ng'ethe. My boys.
Kwa hivyo ni kitu ambacho, lakini nitakuwa nikisikiza Jambo kila asubuhi kwa hivyo kwa mtandao, na pia nakuwa nikikupatia simu zangu.
Kwenye mtandao.
Kwa hivyo kama mara moja moja nakuwa pia nikichangia mijadala.
Asante sana, asante sana mwenzangu bwana Ghost Mulee. It's been good 8 years kufanya kazi nawe. Tunakutakia kila laheri na ukifanya vizuri na APR tafadhali uje ukocha Harambee Stars ndugu yangu eh.
Nataka kusema Mulee must go.
Hapana, tutakupatia nafasi. Asante sana.
Okay.
Na lakini utakuwa nasi mpaka saa 4 ama una
Hapana, na itateka, sinasikia una host ako there.
niko na kodhe? Yes.
No, wacha nikae tu Gidi because it's my last day. Unaweza niruhusu nikae mpaka saa 4. Unajua sasa wewe ndio mwenye jukumu.
Haya basi, asante sana.